Sasa siku ya leo tarehe 11 tuna uongozi wa baraza la chuo ulioteuliwa mpya kwa maana ya mwenyekiti na wajumbe wapya. Sasa tuliona kwamba nafasi ya leo tuwape fursa kutembelea chuo ili waweze kuona miundombinu tunayoitumia kufundisha na kuwafundishia wanafunzi. Sasa chuo hiki ni chuo cha kimkakati. Ni chuo ambacho kina majukumu ya kutayarisha wataalamu wa uchukuzi na usafirishaji. Sasa mkiangalia serikali ya awamu ya tano imeanza, ilikoanzia kazi ni kuweka miundombinu ya uchukuzi na usafirishaji ili uchumi sasa wa kuelekea kwenye uchumi wa viwanda na kuwa taifa la kimkakati uweze kutimia. Kwa hiyo tunafufua shirika letu la ndege kwa sababu mbalimbali. Kwa mfano Tanzania imekuwa na watalii mwaka uliopita kama milioni 1.8. Nchi kama Morocco, waandishi nafikiri mnafahamu, nchi ndogo kuliko sisi, haina vivutio vingi kama vya kwetu. Mwaka ule mfalme alipokuja hapa walitembelewa na watalii milioni 10. Hebu muone ni dola kiasi gani hicho. Sasa na sisi ili kususa tuweze kuongeza idadi ya watalii, uweze kuleta dola nyingi za kutosha kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu kukua, ni lazima tulifufue shirika la ndege, kwa maana kujenga viwanja na kununua ndege. Sasa panahitajika wataalamu wa kuendesha hizo ndege, wataalamu wa kuzitengeneza hizo ndege na wa kuhudumia hao abiria wa ndege. Sasa hao tunawafundisha hapa. Kwa hiyo wajumbe wa baraza la uongozi wa chuo wamejionea vifaa tunavyovitumia kwenye sekta hiyo. Lakini vile vile serikali inajenga reli ya kisasa kwa SGR. Hii ni reli ambayo itaifungua hii nchi kuhudumia zile nchi ambazo tunaziita landlocked country kama Uganda, Rwanda, Burundi, DRC na Zambia. Kuna mzigo mkubwa sana ulioko kule. Ndio maana tunajenga reli yenye uwezo mkubwa ambapo sasa watahitajika wataalamu wa kuendesha hizo reli za hizo treni za umeme na kuliendesha hilo shirika la reli kwa maana ya wataalamu mbalimbali. Lakini vile vile serikali imeamua pia kufufua usafiri wa njia ya maji. Tuna meli zimechakaa zinatakiwa kukarabatiwa, wanatakiwa wataalamu. Lakini vile vile tunajenga meli mpya kwenye maziwa yetu makuu, kwa maana ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Lakini vile vile tutaanza kujenga meli pia kwenye bahari yetu ya Hindi, kwa sababu tuna ufukwe mkubwa sana kutoka Tanga mpaka Mtwara, lakini hatuna meli. Nchi kama Ethiopia ambayo haina bahari ndio inayoongoza kwa idadi ya meli nyingi katika nchi za Afrika. Kwa nini siwe Tanzania? Kwa sasa chuo hiki kimejipanga sasa kuona namna ambavyo sekta hiyo ya usafiri wa majini, kwa mfano sisi malighafi inayotumika kwa wingi katika kujenga meli ni chuma, tunacho hapa nchini. Malighafi ya gari inayotumika kujenga reli ni chuma na masilipa ambayo mengi yanatengenezwa kwa simenti. Kwa maana hiyo sasa tukiweza kufundisha wataalamu wa kujenga meli kama biashara, kwa maana kwamba biashara meli zitakazotumika kwetu sisi, meli zitakazotumika kwa uvuvi na kubeba mizigo, na tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, lengo letu ni kwamba ili hivi viwanda viwe viwanda vya kimkakati, ni lazima viwe vinazalisha bidhaa ambazo zitasafirishwa nje ya nchi. Sasa bidhaa hizo baadhi yake zinaweza kwenda kwa ndege kama hivi vitu vyepesi vyepesi vya gharama kubwa na vyepesi, lakini vitu vingi vitasafirishwa kwa njia ya meli, kwanza reli mpaka bandarini, alafu vinasafirishwa kwa meli kwenda kwa walaji. Na tunahitaji malighafi. Malighafi kutoka nje ya nchi zitakuja kwa meli, alafu tunaziingiza kwenye reli au kwenye magari. Kwa maana hiyo baraza la uongozi sasa linakuja kuona hiyo miundombinu ya kufundishia wataalamu pia wa sekta ya reli na huu upande wa ujenzi wa meli.
Tunavyojua, Rais alichagua baraza jipya la uongozi wa chuo kama miezi miwili iliyopita, na wengi wao ni wageni, pamoja wamechaguliwa, wana sifa zao. Leo tunawapitisha kwenye sehemu tofauti za chuo ili waweze kujua kwamba nini kinafanyika hapa. Kwa kujua hilo, wakijua hilo, ina maana wanaweza kujadili vitu tofauti na kuweza kuongoza management kwenye mambo mbalimbali, kwa sababu wanajua nini kilichopo. Kama wakizungumzia labda Mambo ya ukaguzi wa magari unasaidiaje vile kufundisha wanafunzi, watajua. Kama hapa ni sehemu ambayo inaingiza hela, lakini sehemu ambayo vile tunaitumia kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, na watataka kujua gharama zinazotumika hapa, pesa zinazopatikana na hapa zinatumikaje. Hiyo ndio kazi ya baraza. Yeah.